Uzalishaji wa makaa ya mawe kwa pande zote. Lakini sasa tumekuja kukagua kiwanda hiki ambacho kinatengeneza mkaa ambao ni rafiki kwa mazingira kwa ajili ya kupikia, kwa ajili ya nishati safi kwa kupikia majumbani. Kwa kweli napongeza sana Shirika la Madini la Tanzania STAMICO kwa kuanzisha kiwanda hiki, na kwa kweli kimeanza uzalishaji. Na sisi kazi yetu kama viongozi wa mkoa tutahakikisha kwamba tunapeleka salamu hizi kwenye taasisi zote, wananchi wafikiwe na taarifa hii, ili kusudi badala ya kuendelea kuteketeza misitu, basi tutumie mkaa huu ambao ni rafiki kwa mazingira na mkaa ambao kwa kweli ni bora, ambao unatumika na unakaa muda mrefu kwa ajili ya kuwasaidia sasa wananchi. Kwa nasema kwamba nishati mbadala, nishati mbadala, gesi zimetolewa, lakini sasa tumekwenda kwenye level ya mkaa. Mimi niwaombe sana wale mawakala ambao wanauza mkaa wa miti katika mkoa wetu wa Songwe, basi tuwakaribishe hapa STAMICO Kiwira hapa waweze kufika ili waweze kupata mikataba na wenzetu wa STAMICO ili waweze kupata mkaa wakawauzie wananchi kule. Mkaa huu unaweza ukauza kama wanasema ni kwa tani moja, lakini ukitaka kununua tani moja unanunua. Ukifika hapa kiwandani tani moja utanunua. Ukitaka kununua kilo 200 utanunua. Ukitaka kununua kilo 50 utanunua. Ukitaka kununua hata kilo 2, kilo 5 ukitaka kununua unanunua, kwa sababu wameweka kwenye packages ambazo zitawasaidia kuwafikia wananchi. Hata yule ambaye anataka kununua nusu kilo anaweza akanunua. Lakini bado tunaendelea kusisitiza mawakala mbalimbali ili waweze kupatikana mawakala kuwarahisishia wananchi huduma kwenye maeneo yao, kwa sababu tukisema wananchi wote watafika kiwandani sio kweli, kwa sababu hata miundombinu kuja kufika huku na umbali inakuwa ni changamoto. Lakini tunahamasisha sasa papatikane mawakala kwenye kila wilaya, kwenye kila ikiwezekana kata, kila kijiji, iwe ni rahisi mkaa ule kuwafikia wananchi. Na hii kwa kweli itakuwa ni mkombozi mkubwa wa misitu yetu katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo tunapongeza shirika, lakini tunaendelea kuhamasisha sasa wananchi kukamata hii fursa. Kwa wale wanaofanya biashara ya mkaa, basi hii ni fursa. Lakini kwa sisi ambao tunatumia sasa katika kupika, basi na yenyewe ni fursa kwetu sisi katika kuhakikisha kwamba tunatumia. Ni mkaa mzuri, ni mkaa mzuri, tumeuona jinsi ambavyo wanafanya demonstration pale. Na unaweza ukapikia tu hata katika majiko yale ya kawaida.
Naitwa Mhandisi Peter Maha, ni mratibu wa mradi wa makaa mawe Kiwira Kabulo. Shirika la Madini la Taifa STAMICO kama lilivyokuwa limetangaza hapo awali kwamba tu katika utengenezaji wa kiwanda kwa ajili ya kutengeneza mkaa mbadala, yani Rafiki Briquettes, kwa ajili ya matumizi ya nishati majumbani, mahotelini au kwenye jumuiya ambazo zinatumia kwa ajili ya kupika vyakula. Kwa hiyo kiwanda hichi tayari kama nilivyosema mwanzo, tayari kiwanda kama kinavyoonekana nyuma yangu tayari kimeshaanza kazi, tumeanza kuzalisha makaa mawe na tayari tumeanza kuhudumia wateja mbalimbali wakubwa na wadogo kama magereza, tayari tumeshaanza kuwahudumia. Makaa haya mawe tayari yanapatikana hapa katika mkoa wetu huu wa Songwe, wilaya ya Ileje. Kwa hiyo wateja mbalimbali ambao walikuwa wanasubiria makaa mawe, basi tunawakaribisha. Na kimsingi kama tulivyowaeleza mwanzo, makaa haya ni rafiki, unaweza ukayatumia kwenye jiko lako tu la nyumbani la kawaida, lakini vile vile mashule, vile vile majiko yao ambayo wanayatumia, makaa haya yanafaa. Na wanaotaka kuboresha, kuna majiko mengine ukipenda tunaweza tukakupatia kwa ajili ya kutumia katika kupika majumbani. Lakini tunawahimiza kama matangazo ya serikali yalivyotangazwa kwamba kuanzia mwaka huu matumizi ya kuni hayaruhusiwi. Sasa tutunze mazingira kwa kuanza kutumia nishati hii ambayo Shirika la Madini la Taifa STAMICO linazalisha, Rafiki Briquettes.